Tatizo wewe ni mwanafunzi, alafu mimi nina familia ujue. Mke wangu
Yule ni nani? Nakuuliza yule ni nani?
nilikuwa namfundisha first aid tu.
Siku hizi umekuwa dokta. Nakuuliza, umekuwa dokta.
Mke wangu. Mke wangu, twende nyumbani basi.
Toka nyumbani.
Mke wangu.
Toka nyumbani.
Mke wangu.
Wini, umepatwa na nini mdogo wangu? Eh? Na ni mavazi gani haya ambayo umeyavaa? Ulikuwa unaishi vizuri kabisa mdogo wangu, mavazi ya stara, ulikuwa na adabu, ulikuwa na heshima. Leo umepatwa na nini Wini? Eh? Ni vichaa gani hawa ambao wamekubadilisha wewe kuja kuwa kwenye muonekano huu?
Sikia Damara, nikwambie, kwenye maisha kuna machaguo mengi. Yaani chaguo nilochagua ndio hili. Mimi ndo nimeamua kuishi kwenye maisha haya.
Hayo maisha ambayo umeyachagua sio sahihi. Huyo mwalimu wako kipofu aliyekufundisha, mwambie akuonyeshe mwanga mbele unaonekanaje. Wewe unavaa kishenzi unasema ndo maisha uliyoyachagua. Tusikitike jamani. Utakufa vibaya mdogo wangu. Jiangalie, badilika.
Nataka uniambie yule ni nani?
Mke wangu. Mbona nionea hivi? Toa basi mguu. Jana tu umenipa mangumi. Leo mbele za watu angalie hivi sasa utokipita mke wangu sio ilishe mke wangu.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, yule ni nani?
Sasa hapa mimi nitaongeaje hapa? Toa basi mguu mke wangu tuongee.
Haya, niambie ni nani?
Kaa chini basi tuzungumze mke wangu.
Nataka uniambie ukweli, yule ni nani? Na sihitaji maelezo.
Mke wangu, mimi hata simfahamu. Ila nimejikuta tu nampa msaada kwa kuwa namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Mkola. Sasa mimi Mzee Mkola namfahamia wapi?
Unadanganya?
Mke wangu, haki ya Mungu, sijawahi kudanganya hata siku moja.
Hivi wewe ni mwanaume design gani? Na unashindwa kuniheshimu mimi mke wako na ukajiheshimu wewe mwenyewe. Misijaro, haya yote nafanya kwa sababu nakupenda na nina wivu na wewe. Kweli mimi wakunichanganya na vile vinguchiro?
Unajua mke wangu, hata mimi nakupenda sana. Oh, nisamehe kama pale nitakuwa nimekukosea. Lakini mama, unajua punguza nayo ukali basi. Maana muda mwingine mpaka najihisi kama nimewabondia.
Nakupenda pia mume wangu,
Kweli?
ila jichanganye.
Hem, tuone mkono wako. Ulifanya nini hapa?
Mwalimu alinipiga.
Jamani, mwalimu anakupiga na kuumiza hivi. Lakini unajua nini Mazonge? Wewe ni binti yangu wa pekee ninayekupenda sana. Najivunia sana kuwa na binti kama wewe. Na nataka nikuahidi kitu. Nitahakikisha na kusomesha mpaka uweze kutimiza ndoto zako, kwa sababu natamani siku moja niwe mfanyakazi.
Usijali mama yangu. Naelewa. Na nitapambana, nitasoma kwa bidii, nisikuangushe kwa kila kitu. Siku moja nije kuajiriwa, nipate pesa, nikujengee mjumba mkubwa, nikununulie na viatu, kila mtu umlingishie.
Najivunia sana kuzaa mtoto mzuri wa kike kama wewe. Sema mimi ni vile tu Mungu hakuweza kunifanikisha nikafika mbali. Lakini japo mimi nilishindwa, we kwa mwanangu wewe ninavyokupenda naishamu.
Mwongo.
Ila nikukumbushe tu kitu katika maisha yako. Ishi katika maisha kumheshimu kila mtu, sawa?
Ndiyo mama.
Na kitu kingine, ishi katika mfumo wa kuwaheshimu walimu wako, kwa sababu mwalimu ni mzazi wa pili. Unapokuwa nyumbani nipo mimi, unapokuwa shule yuko mwalimu. Kwa usije ukamchukia mwalimu kwa kukupa yeye adhabu.
Kanipiga sana lakini.
Kakupiga kwa sababu umekosea mwanangu, ungekuwa hujakosea asingekuadhibu. Na hapo inabidi kila alichokupigia mwalimu, kama ni kibaya ukiache, na kama ni kizuri endelea kupambana. Kesho kutwa mwalimu akikuweka darasani asikuchapi kwa makosa, awe ni mwenye kukusifia kwa mazuri mwanangu.
Nakupenda sana mama yangu. Nakupenda sana. Na sitokuangusha katika chochote kile. Sio shule, sio nidhamu kwa mtu yoyote.
Aha, ndugu mshauri, mimi bwana sichoki kuja kwako kujifunza mambo mengi sana, kwa sababu wewe ndio mshauri wa hichi kijiji.
Naam.
Lakini leo ningependa kujifunza kwenye mambo ya ukimwi. Hivi ni namna gani unaweza ukapata ukimwi?
Kuna namna nyingi ya kuweza kupata ukimwi na kuna njia mbalimbali za kuweza kupata ukimwi.
Ndiyo.
Na kuna namna ya kuweza kupata ukimwi ni kutumia vitu vyenye ncha kali, mfano sindano, wembe, chupa.
Mshauri, nazungumzia kwenye mambo ya kujamiana hapa.
Oho. Ndiyo, hata pia kwenye kujamiana, endapo utatembea na mwanamke au kulala na mwanamke bila kumpima, pia kulala na mwanamke bila kutumia kinga, yaani nilikuwa namaanisha kondom, unaweza kupata ukimwi. Mbona unauliza maswali haya?
Amna ndugu mshauri, natamani tu kujifunza ili nitakapokaa na vijana wenzangu na wao niweze kuwapa darasa. Lakini hivi kwa mfano, kama unakutana na mpenzi wako siku moja mkajamiana, kuna uwezekano kupata ukimwi?
Inawezekana kupata ukimwi kama haujatumia kinga, kama hujampima, lakini pia kama umelala naye ukatokea msuguano, wewe ukachubuka na yeye akachubuka, kuna 99% ya kuweza kupata ukimwi. Mbona unauliza maswali haya? Kuna
Mshauri, hapana, mimi huwaga napenda sana kujifunza na ndio maana sichoki kujifunza, ila nataka nikijua hii elimu kidogo niwapatie na watu kidogo nitakokutana nao mtaani.
Lakini sasa wataalamu wanasema kwamba ujanja ni kupima ili utambue afya yako.
Ndio. Sawa sawa.
Na utakapoenda kuwashauri vijana, waambie wasisahau kupima, maana ndio ujanja mkubwa sana.
Sawa. Basi mimi nikutakie siku njema ndugu yangu.
Oh, mjini walifukuzwa sababu ya umalaya, wametuletea magonjwa. Oh, hali mbaya, sio mkubwa mdogo, oh, hali mbaya.
Ndugu yangu, nadhani siku mbili tatu za nyuma kuna taarifa nilikuwa nakudokeza dokeza kidogo.
Kabisa.
Nikaona si mbaya nikija na muhusika hapa nikutambulishe ili uweze kumfahamu. Kwa sababu sisi ni binadamu. Leo tumekutana hapa, kesho mtakutana huko, tutakutana wote huko pia. Kwa hiyo ni vyema tukifahamiana. Kwa hiyo huyu ndio Judy, ndio mwanamke ambaye nakaribia kumwoa.
Ndugu yangu, mi kwanza nikupongeze. Unajua wakati unaniambia kwamba umepata mwenza, nikawa najiuliza ni mwenza kweli? Ila kwa hiki chuma, hongera sana kaka kwa kuwa na mwanamke mrembo.
Nashukuru sana kaka. Na mimi nadhani Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango mzuri zaidi kwangu. Ndio maana muda mrefu sana nilikuwa sipo kwenye mahusiano. Kumbe alikuwa ameniandalia chuma hiki.
Kabisa kaka.
Judy, huyu anaitwa Meina.
Amen.
Ni zaidi ya rafiki kwangu. Naweza kusema ni ndugu sasa, kwa sababu nimefahamiana naye muda mrefu sana.
Ni shemeji yako.
Nashukuru sana kukufahamu shemeji.
Nashukuru kufahamu pia shemeji. Mi bwana Chibu nikupongeze tena. Na kwa huyu mwanamke uliyempata, hakika ni mwanamke wa shoka. Yaani binafsi moyo wangu umesuhuzika kabisa. Maana anaonekana mwanamke ambaye ana maadili sana. Ila shemeji, namjua vizuri sana Chibu. Chibu ni mpole mno. Usije ukamuumiza ndugu yangu.
Usijali shemeji, nitafanya kila njia kumfanya awe na furaha kila siku.
Mimi natakia kila la heri jamani.
Tunashukuru sana kaka.
Nimekuita kuna kitu nisibitishie.
Kitu gani hicho?
Juzi nimekukuta umekaa na rafiki yako na mlikuwa mnaongea kwamba umeathirika. Naomba unipe ukweli juu ya hili.
Naomba nisamehe Ngilini.
Nikusamee na nini? Na kwa nini hukunieleza ukweli? Kwa nini hukunieleza ukweli Judith? Ina maana unataka kuniua na mimi, si ndio? Una lengo gani Judith juu yangu?
Sikuona haja ya kukuambia ukweli, kwa sababu sio kila mtu nitakayemwambia ukweli ataamini.
Hata kama hiyo sio sababu ya kukosa mimi kunieleza ukweli. Wewe ungeniambia tu kwamba kuna hichi kuna hichi. Mimi nikajua nitumie njia gani nyingine. Ona sasa.
Ngilini, mimi niko tayari unioe niwe mkeo.
Yaani mimi niko wewe.